BMG pamoja daima.
Biblia inatutaka tusinyamaze. Biblia inatutaka tusilale. Biblia inataka tuendelee kumkumbusha Bwana. Biblia inataka tuendelee kumwita Bwana. Tumlilie Baba, tumwambie mambo tunayoyaona kwenye nchi yetu sio mazuri, hayatufurahishi. Tunamwendea Mungu kwa maombi, tunamwendea Mungu kwa toba, tunamwendea Mungu, tunamwambia Mungu aingilie kati, na haturuhusiwi kuacha mpaka tuone mabadiliko yametokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini bahati mbaya tunaweza tukaliombea jambo siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne, ya tano, mwezi, miezi sita, mwaka, halafu lisitokee. Tunakata tamaa, halafu tuna lugha tunazozipenda. Nasema hivi, Bwana anajua. Huko ni kukata tamaa. Biblia tunayosoma kwenye kitabu cha Isaya 62 mstari wa 6, Biblia inasema, Bwana anasema amekuweka wewe kama mlinzi. Kama Bwana anajua, kwa nini akuweke kuwa mlinzi? Maana yake kuna kazi ya kufanya, na kazi ya kufanya ni kuendelea kumkumbusha Bwana. Tuendelee kumkumbusha Bwana, ndugu zangu. Kuna mambo ambayo kwenye taifa letu sio mazuri, na nimesema tunaweza tukawalaumu viongozi, naweza tukawalaumu watu mbalimbali, lakini kulaumu hakusaidii kitu chochote.
Amen.
Kulaumu hakutatui tatizo. Tuache watu wa siasa wafanye mambo yao ya kisiasa kwenye majukwaa ya siasa. Kama wewe umeokoka unafanya shughuli za kisiasa ni vizuri, nenda kwenye jukwaa la siasa. Ukigeuka kutoka kwenye jukwaa la siasa, nenda kamuombe Mungu. Biblia inasemaje? Kitabu cha Kutoka sura ya 17, nadhani kuanzia mstari wa 6. Waamaleki walienda kupigana na Israeli. Musa akapanda mlimani kuomba. Biblia inasema alipoinua mikono juu, Israeli walishinda. Aliposhusha, Israeli walipigwa.
Elewa kwa Yesu ni kuzuri, sisi tulio kwake tuna raha. Shetani alitaka kutuua sisi, katuonyesha vitu vizuri, tukamwambia usitudanganye shetani, vitu vizuri vipo kwa Baba.
Bahati mbaya ni kwamba tumekuwa na kanisa la watu waliojaa lawama, watu waliojaa visingizio, watu wanaolaumu serikali, watu wanaolaumu jamii, watu wanaolaumu watu wenzao wanaowazunguka. Kumbe kama kanisa tunatakiwa hayo tunayoyaona hata kama ni mabaya tuyapeleke kwa Mungu. Huo ndio wajibu ambao Mungu anataka tuutekeleze kwenye taifa tunaloishi na kwenye jamii inayotuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kidonge cha nini wakati umezidiwa? Homa yako iko juu, unahitaji dripu.
Damu ya Yesu
BMG, PamojaDaima.